Serikali inaendelea kutimiza ahadi zake za kuweka mitambo ya kidijitali katika masoko ya humu nchini.
Be creativity.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo alisema serikali inaendelea kutimiza ahadi zake za kutundika mitambo ya mitandao katika masoko ya humu nchini.
Government tumekubaliana vile tutafanya kazi nao kwa hii program ya digital transformation. Tutakuwa tukiweka internet, tutakuwa vile vile kuleta makompyuta kwa TVET na vile vile kwa mashule ili watoto wetu wapate ufunzi ya teknolojia.
Akiongea katika soko la Mackinnon kwa jina maarufu Marikiti katika eneo la Mvita na lile la Magongo katika eneo la Changamwe jijini Mombasa, Owalo alisema serikali inapania kuweka mawasiliano ya mitandao katika masoko 25,000 kote nchini.
Kupitia hii mpango ya wifi ya bure, munaweza kuwa na bidhaa hapa, lakini munajadiliana na yule ananunua huko ng'ambo. Unapiga picha, unarusha kwa mtandao, anaona huko, alafu anafanya nini? Analipa tena kwa simu.
Waziri aliendelea kusema kwamba serikali inataka kuona wafanyabiashara wakitumia mitandao kufanya biashara zao.
Use your phone and then you connect directly to government. Any payments which will be made, will require to be made, will be made directly also to the government. We don't want anybody to come in between members of the public and delivery of services.
Alisisitiza kwamba serikali inalenga kuhakikisha wananchi wanaendesha shughuli zao bila kutumia mfumo ya makaratasi na badala yake watumie mitandao.
As government, we have come in to intervene in the market by making sure that we are not just reducing the cost of data, but we are providing Wi-Fi for free in markets and in bus termini to support our mothers and to support our youth.
Anthony Muthiani, Undugu TV.